Moja kati ya kitu ambacho naomba serikali yetu ya Tanzania ni kitu ambacho nahitaji wakiangalia kwenye upana mkubwa sana ni swala zima la artificial intelligence kwa maana ya AI. AI inazidi kufika mbali. Na ukiangalia AI, kitu ambacho inakuja kufanya kwenye miaka 20 baadaye ni kupoteza ajira za watu. Kwa sababu sasa hivi kuna washikaji ambao walikuwa wanatutambia kipindi hiki, unakuta yeye ni mkali sana kuweza kuandika proposal. Siku hizi ukiingia ChatGPT pale unaandika tu ndani ya sekunde 5 na inakuja proposal ambayo hata mtu ambaye anaandika proposal mtaalamu hawezi kuandika katika standard hiyo. Lakini sasa AI jinsi ambavyo ina develop, naamini baada ya muda kadhaa watu wengi sana watakosa ajira. Kuna kitu ambacho nimekiona nikadhani ni kitu ambacho kinapokuja kutokea baadaye kitakuja kupoteza ajira ya watu wengi sana. AI itafanya mtu ambaye atakuwa na thamani baadaye ni mtu ambaye ana talent peke yake, labda ni mwimbaji, labda ni mtu ambaye una dance, labda ni mtu tuseme labda mchezaji mpira, kwa sababu Messi atakuwa ni Messi tu, Ronaldo atakuwa ni Ronaldo. Hata nitengeneze robot haliwezi kucheza kama vile Ronaldo. Kwa hiyo ukihitaji kucheza kama Ronaldo, ina maana una program kuwa kama Ronaldo. Kwa hiyo ina maana bado Ronaldo nafasi yake iko pale pale, utahitaji kukaa naye, kumlipa, kuna vitu ambavyo atakuwa part ya hiyo kitu. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea nikasema hapana, nahitaji kuongea kuhusiana na AI, na naweza kuongea pia kwa wazazi majumbani. Pale ambapo watoto wetu wanakuwa, ni kipindi sasa hivi cha kuweza kuhakikisha mzazi mwenyewe unajua AI ni nini na inapokuja kutokea madhara yake huko mbele itakuwaje. Itakuwa ndio na negative, lakini pia itakuwa na positive kuhusiana na AI. AI uzuri wake ni kwamba itarahisisha mambo, mambo yatakuwa rahisi zaidi, lakini wakati tunarahisisha mambo tukumbuke kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya hizo kazi za mikono, ajira inapotea. Sasa kama ulikuwa ni mtu ambaye huna talent, sijui itakuwaje. Kitu kikubwa ambacho kinanifanya niongee kuhusiana na AI ni kuhusiana na hizi video ambazo unaziona hapa. Hiyo video ya kwanza ambayo inamuonyesha huyo dada ambaye anatembea katika mji wa Tokyo, amevaa gauni yake nyekundu, koti yake ya leather, mabuti nini. Alafu ukiachana video hiyo, kuna hii video nyingine ambayo ni gari, hiyo ni SUV fulani hivi inatembea katika barabara ambayo ipo katika milima. Ukiachana na hiyo footage ya gari, kuna hii footage nyingine hapa ya mbwa anaonekana anacheza katika barafu. Sasa hizo video kama umeziangalia vizuri, hizo ni video ambazo nikikwambia ni video ambazo sio video za kutengeneza kwa maana kwamba zimeshutiwa, unaweza usinielewe. Kwa haraka haraka ukikutana na footage kama hiyo, unaweza ukasema labda ni video tu ya kawaida, lakini hapana. Hizo video zote ambazo nimekuonyesha hapo ni videos ambazo zimetengenezwa na AI. Kuna AI imekuja sasa hivi inaitwa Sora. Hii ni AI ambayo bado inafanyiwa matengenezo, yani wenyewe bado wapo wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaisuka. By the way, asante sana kwa Marcus kwa sababu nimeona kwake amezungumzia hicho kitu, Marcus MKBHD. Nikasema hapana, ni kitu ambacho pia nahitaji kuongea na watu waweze kuelewa kuhusiana na AI inapoelekea. Sasa ukiangalia kwa mfano hii video ya kwanza ya huyu dada ambaye amevaa nguo yake nyekundu, buti zake, koti ya leather, ana nywele ndefu nyekundu, yupo katika mji wa Tokyo anatembea. Ukiangalia hii picha kama umekutana nayo sehemu haraka haraka huwezi kufahamu kama ni AI. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakufanya ugundue kwamba ni AI. Ndio AI inafanya vizuri, lakini sio kwamba haina makosa. Kwa mfano kuna mtu mmoja yuko pembeni kidogo, ukimwangalia jinsi ambavyo anatembea movement zake iko katika blur, lakini pia movement yake iko vizuri. Lakini pia ukiwa makini wakati sura ya huyu dada inageuka, utagundua kwamba sio kamera ya kawaida. Lakini pia hata katika hii video ambayo inaonyesha kwamba ni SUV inatembea, kuna vitu ambavyo ukigundua kwa haraka haraka utasema okay, hii ni AI. Kwa mfano ukiangalia jinsi ambavyo lile vumbi linatoka, lakini pia jinsi ambavyo ile gari yenyewe inaenda, kuna somehow ni kama vile ni gameplay, japo wamejaribu kutengeneza katika kiwango kikubwa sana. Kwa haraka haraka unaweza kudhani labda ni drone inatembea katika inafuata hiyo gari, lakini hapana, sio drone. Sasa hizi video kama zimeweza kutengenezwa na AI, maana yake ni kwamba AI sasa hivi imefikia katika kiwango ambacho kama unahitaji kutengeneza scene baadhi, let's say labda unataka kutengeneza scene labda ya California miaka hiyo, unaweza ukatengeneza kwa AI tu na ikawa ni opening scene na wala mtu asijue kwamba hii sio AI. Sasa kama AI imeweza kufikia katika hatua hii, na vuta picha kwenye miaka 20 mbele, watu wanaweza wakakaa tu na kompyuta, mtu na story yake, ukachukua copyright za watu, labda unamchukua Chris Hemsworth, unamchukua sijui Tom Cruise, nani, mnakubaliana nao mikataba, wanatengenezwa AI ambao wanafanana na hao watu na sauti zao zinatumika. Kwa sababu last time niliposti video ya Trump akiwa anaongea kuhusiana na mimi, lakini haikuwa kwamba ni kweli, ile ni AI. Japo comments za watu wana comment, unajua kabisa kwamba Watanzania wana uelewa mdogo sana kuhusiana na AI. Ile ni AI tu, ni program tu unachukua na ukilipia ile program unakutana na listi ya watu wengi sana. Yupo Biden, yupo sijui The Rock, yupo sijui Will Smith, Wapo wengi, unachagua wewe unamtaka nani. Hadi Siri pia yupo. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale Siri ukaandika chochote kile ambacho unakihitaji, alafu then Siri akasoma kile ambacho wewe umekiandika. Sasa kama sauti tayari watu wanaweza kuchukua hizi sauti, maana yake ni kwamba baadaye watu wanaweza wakachukua watu wakatengeneza AI ambao wanafanana na wale watu, na itakuwa ni salama zaidi, kwa sababu kumchukua actor kumpeleka location, maana yake ni kwamba kuna masuala ya insurance yakitokea umeumia. Sasa AI unajua kwamba hakuna kuumia, lakini pia hakuna kulipia sijui location. Unatengeneza location wewe mwenyewe na scene zinaenda vizuri na wala mtu asijue kwamba hii ni AI. Sasa kama AI imeweza kufikia katika hatua hii, na mimi kidogo imenipa jealous, nikasema kama imefikia huku content zinatengenezwa, je, sisi ambao ni content creator, je, nafasi yetu itakuwepo wapi? By the way, tunaweza tukasema labda sisi unaona nafasi kidogo, baadaye ukasema bwana, mimi sauti yangu naweka hapa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anahitaji kutengeneza tangazo, ipo tu application, wewe nenda pale. Kama unataka kutumia sauti yangu lipia $5, labda $10, andika maneno yako, itakuja sauti ambayo vile vile ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo simple tu, hauna shida kunipigia simu, hauna shida ya nini. Tunaweza tukasema labda sisi tutajiweka katika engo hiyo, lakini najaribu kuangalia nani ambaye atapata ajira. Haya, utasema labda daktari. Daktari siku hizi kuna mpaka mashine ambazo ina scan na kwambia sasa wewe ugonjwa wako nini, kunywa kitu fulani. Labda kwenye kushona, lakini pia tunapoelekea naamini pia zitakuja mashine ambazo zinakushona vizuri kabisa pasipo hata daktari kuwepo. Wanasheria, haya, kuna vitabu siku hizi vya online tu ambavyo vinaelezea sheria zote. Sijui walimu ndo kabisa tuwatoe, kwa sababu siku hizi chochote kile ambacho unahitaji kukisoma utakisoma online. Nani ambaye yupo salama? Kwa hiyo ni vyema mtu kukaa na kuweza kujua AI inaelekea wapi na kuishi kuendana na jinsi ambavyo AI inataka. Na kujua kabisa okay, tunapoelekea miaka 10 baadaye, usikae ukang'ang'ana sasa hivi ni mtu ambaye ni mkali wa mathematics sijui nini. Dunia inabadilika, dunia inaelekea katika mfumo wa teknolojia zaidi. Na naomba serikali yetu chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, hiki ni kitu ambacho angeweza kukipandikiza mapema kuanzia shule za awali, shule ya msingi, watoto wakapata uelewa kuhusiana na masuala ya AI na vitu vingine, ili baadaye mtoto ambapo anakuja kumaliza chuo anakuja kuelewa dunia inataka nini na inakuwa rahisi kuweza kujua anakaa wapi na anafanya kitu gani. Bwana, nataka nisikie maoni yako, unaniambia nini kuhusiana na AI? Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili.